Ya leo. Inua tu mikono yako juu kwa dakika moja, ambia tu Baba, be glorified, O God. Be glorified. Hakika uinuliwe asubuhi njema, kwa sababu wewe ni mwema kwa maisha yetu. You are the most high God. Hakika mfalme, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu. Zaidi ya yote wewe ni mkuu. Kwa neema nyingi wewe ni mkuu. Hakuna aliye kama wewe, Mungu wa majeshi. Umbali huu tumefika ni wewe umetufikisha. Mambo yote tumeona kwa maisha, wewe ndio umetenda Baba. Mungu wa milele, kwa jina la Yesu Kristo. Hakika mfalme wa milele, wewe ndio umetenda siku ya leo. Tuna sababu zote za kukubariki Mungu wa majeshi. Ni nani aliye kama wewe Jehova Shama? Hakika Mungu wa neema, wewe ni mwema. Wewe ni ngome imara leo Baba, tunakupenda kwa sababu ya neema yako nyingi. Mungu wa milele, kwa jina la Yesu tunakupenda kwa sababu ya uwepo wako na kwa sababu ya Roho wako kwa maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, pokea sifa Mungu wa majeshi. Inua tu mikono yako juu tukimaliza kwa jina la Yesu, namwambia namna hii: ni mkono wa Mungu umetubeba. Tunasema sote
Mkono wa Mungu
imefanya
umenibeba, ni mkono wa Mungu
mkono wa Mungu ui
umenibeba, ni mkono wa Mungu
sema tena wa Mungu leo hii umetubeba.
umenibeba.
Chapia Bwana Yesu makofi mazuri kwa sababu ina You can welcome somebody in this meeting. Karibisha tu mtu kwa hii ibada. Ya unaweza salimia tu watu kama 20, karibishe kwa ibada. Na you can greet asante sana waimbaji. Be blessed, be blessed, be blessed. Be blessed, so powerful. We are moving. Nakuambia hivi utakuja mbali. So powerful. It's so powerful. Make sure you greet 20 people. Yeah. Unasalimia moja alafu nangoja kama boss akuja kusalimia. Haki ya Mungu mimi siwezi kuja. That is a blessing. Cameraman unakaa chonjo kwa sababu something can happen. Inakuwa baraka. Kwa baraka. Na mmoja wewe unasaidia ndugu yako hapo. Saa zile amekuja huku mbele, you help. Yeah. I'm assigning you two to help us do that. I'm assigning you two to help us do that. You and the brother. Make sure you help us do that. Itakuwa baraka, yeah. Then have a seat. Then have a seat. Then have a seat. Then have a seat. Kuja tu peleka mkono kwa yeah, there. If something is wrong here, you make it be good. Itakuwa baraka. This is a blessing. That is a blessing. Sit here. Brother Santa, welcome here. Don't be too far. Don't be very far. Don't be very far. Be blessed. Be blessed. Be blessed. Welcome, welcome. Alafu mamu, watu wakipita watakukanyanga. But mimi nakuonea tu huruma, juu sitaki watu wakukanyange. So yeah. I think for sure we will do it. Tutakaa hapo. The next way, next way. Yes, dada. Dada nani? Very fast. Hizo Bible za nani? Whose Bible is that? Whose Bible is that? Yeah, good. Have a seat there. Be blessed. Be blessed. Be blessed. My son, so mkikaa hapo peke yenu mnaanza kujenga ghorofa ibada ikiendelea. Please. Simtoke hapo, kuja next to hawa. Kujeni mkae na huyu dada wawili vile mko hivyo, come and sit to these two chairs. That be blessed as you do that. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Nilisema waimbaji hawafangi kukaa nyuma. Sasa mnaona hiyo kiti iko hapo. Utaona mtu akiwa anajisongesha hivi mtu apite hapo. Na I hate that character. I hate that character. That character. Then kitu tena nina hate ni commotion. Commotion unaenda kidogo na wale watoto wanakujanga we huyo umekuja mwisho sawa? Wale watoto wanakujanga hivi hivi wanakanyaga watu wananini watu. Ana kaa hapa we. Sababu when people are coming hata ukikaa hapo unisaidia, come and sit here. Hata ukikaa hapo unisaidia, come and sit here. Come and sit here. Unisaidia. Don't help me at all. Yeah, come and sit here.
Here. Yes, there. There. Nani anakaa hapa? Who is sitting here? Akaenda wapi? Boni is outside. Akiangalia hii church. Asiyekuwepo na lake alipo. Toa hizo Bible. We, toa hizo Bible kaa. Asiyekuwepo na lake alipo, toa toa. Very, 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 very. Watu wanakujanga kwa hii church wanaenda kunyang'anya watoto viti. Na yet there are chairs inside the church. Mtu ya Mungu utakaa. Wewe sawa, wewe ni usher yangu leo. Make sure you give people chairs. Si ndio? Angalia aliye kando yako umekuja, mwambie umekuja kwangu by force. Aliye kando yako mwambie umekuja by force. Angalia mwambie mimi ni mlinzi wako. Mwambie English, you won't sleep oh. Amen. Wewe ndio umekuja na huyo? Wewe ndio umekuja na huyo? Ama umekuja alone? Come and sit next to our daughter here. Be blessed. Kasi kutoa hapo na ibada ikisha uandike jina yako hapo nyuma, sawa? Sasa pole pole utaona hizi viti maybe ziko na jina za watu. So yako maybe haina jina. If you come. Lucy yako iko na jina? Yako haina jina? Kwani hujaandika jina? Oh. It is a morning of grace, a morning of power, and we are here today to hear the gospel, hear the word of God. Bwana Yesu asifiwe. So I'm not allowed to continue. Hii bagi itoke hapa. Hakuna vile bagi inaweza kaa na watu pia wakae. Bagi inatembeanga. Hii bagi ikitembea tunatoroka kwa hii church sisi wote. Kama mama, wow. Nakupenda na upendo wa Kristo. And this is our daughter. Come with her. This is our daughter. Kutoka Njiro amesema leo nakuja Dandora and is here. Na unaona wenyeji wale wanakaa ile hawajakuja church. Wanataka kuja kama mabosses. Kama mabosses. Yes, be blessed, be blessed, be blessed for coming. Yeah, be blessed for coming. Ambia mwenzako feel at home now. Simama songa sasa hapo mwisho. Jirani yako anakaa msonge tu hapo. Yes. Thank you, thank you, thank you. Now, Anthony, follow the protocol. Kuna watu wanakuanga na vichwa ngumu, wachune, sawa? Kuna mtu anakujanga tu amechelewa na anataka. Yes, Kevin, have a seat where necessary. Very fast. Very fast. Tumalizane na hii case sahi sahi. Come, come, come. Very fast. After this session nakwambia tunaingia ambia mwenzako ni kumoto. Speak to somebody aliye jirani yako, ambie ni kumoto. Hallelujah. Mwambie if you smell fire there is fire. Yeah. If you smell fire there is fire. So sikia. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wiki mzima ambayo tumekuwa naye. Tumekuwa na ibada zetu za jioni hapa na imekuwa baraka. And we are here again today siku ya Sunday kwa sababu ya gospel, kwa sababu ya injili. Amen. So and we are working very hard. Saa zile mko kwa ibada na unataka kutembea tembea, mimi nashindwa unatembea unaenda wapi? Watoto wao wadogo, saa ingine mtoto wako akiwa kwa church, wacha kufuata mtoto nje kwa sababu there is a Sunday school teacher outside anawasaidia. Amen. So mtoto wako akitoka nje ya hiyo mlango inamaanisha kwamba yuko kwa Sunday school. Walimu wa Sunday school hawataruhusu watoto wapite kwa gate wakienda nje. So wacha kusumbua. Hiyo mtoto analia, hiyo ni wangu. Hiyo na wamama watatu wote wanaenda, hiyo mtoto ni wangu. Kwani hamjuangi sauti ya watoto wenu wakilia? Hamjui? Wamama watatu wote wameshika line, huyu ni mtoto wangu. Lazima huyu tu ni wangu. Huyo lazima tuwe ni wangu. Sasa mkifika nyinyi wote mnakaa wajinga hapo nje. So angalia mwenzako mwambie please wacha ujinga. Mwambie tu please wacha ujinga. Hallelujah. Yeah, we have our daughter in the house ambaye many times amekuwa hapa akipreach na akitufundisha sana. Dada alitoa testimony yake hapa akasema she was born to a family that was a Muslim. Amen. Na mnajua Muslim vile Muslim wanahitaji kuona miracles, signs zikifanyika ndio wa believe kwa Jesus. Si ndio? Hallelujah. Wewe ulizaliwa kwa family ya Christianity, hata hujalingi kuenda church, hata ikusumbui. Lakini Muslim nakwambia watu wanafuata sheria na guidelines. And our daughter just decided kwamba yeye atoke from Muslim to Christ. Can we celebrate Jesus for her? We celebrate Jesus. Siku moja I was in a kesha in town kwa Maximum Miracle Center, kama mnajua Embassy Cinema. Na there were some ladies walikuja kanisani kama wamevaa buibui. So I was like, wamekuja Morning Glory to a Christian church na wamevaa buibui wamekuja kuomba. So baadaye nikauliza, kwa nini hawa wamama wameamua kuja hapa?
Nikaambiwa kwamba walikuwa na mtoto wao alikuwa mgonjwa, and when she came to church, mtoto wao alipona. Amen. So wao wakadecide kwamba watakuwa lakini wanakuja wamejifunga mpaka hata huwezi waona ni akina nani, huwezi jua ni akina nani. So wanajificha, wanaenda kwa Christ kwa sababu wanajua kwao ni shida iko. Amen. So I'm very much grateful to host her again in our midst. Na dada Santa ni dada mzuri. Bwana Yesu asifiwe. So wewe andika chini, soma Bible. Baada ya hapo, enda iweke kwa matendo, itakufanyia kazi. Mi nasema enda iweke kwa matendo. Seti bado iishe alafu sema na huyo dada alihubiri mzuri. Na ukiuliza alihubiri nini hata hujui. Mimi kitu najua alihubiri vizuri. Wow. Rise on your feet. I want you to help me welcome Brother Santa in this pulpit. Wow, wow, wow. Rise on your feet. Stand, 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 stand. Stand, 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 stand. Stand, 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 stand. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi kwa maisha umewahi ambiwa kwamba nasimama na wewe kwa maombi? Nasimama na wewe kwa maombi. In life umewahi ambiwa nasimama na wewe kwa maombi? Anauliza, uliwahi ambiwa tukiwa mtoto ama ukiwa mdogo ama nasimama na wewe kwa maombi? Wanafaa kusimama hivyo vile mmesimama. Si ndio? Lakini kwa sababu they are men, now they are seated. Unajua mahali wamekaa. But today we are rising and we are standing for the word of God. Can we celebrate Jesus now as I welcome Santa in our midst? Welcome.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo tena kusimama mahali hapa. Haleluya. Karibu kwa kiti chako cha baraka. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu, amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu asubuhi ya leo. Amenilinda, ameniongoza, amenihifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru kwa sababu ya kipawa cha wokovu. Vile mlivyokuwa mnasikia pastor akisema, mimi Mungu aliniokoa katikati ya Waislamu. Bwana Yesu asifiwe. Na sioni haya kila siku kusema, kwa sababu alikuwa na sababu na lengo katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi kutoka kwa hiyo familia, lakini iligharimu mkono wa Mungu. Alikuwa pamoja na mimi kwa sababu alikuwa na sababu kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nimesimama nikilitukuza jina la Bwana. Haleluya. Nimetoka pale branch kwa mother church yetu ya Neema Worship Church pale Kariobangi. Majina naitwa Josephine Santa. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahia tena mchungaji kunirudisha tena mahali hapa. Mungu akubariki na nyinyi viongozi wengine pia mbarikiwe. Nashukuru sana kwa sababu ya kuniamini ili nikaweze kusimama kwa hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa uwezo wangu na sio kwa nguvu zangu, sio kwamba mimi ni mtenda mema, sio kwamba mimi ni mtakatifu, lakini ni kwa sababu ya neema yake Mungu na kwa sababu ya upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi nina sababu ya kumshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa yale mambo mengi makuu ambayo ametenda katika maisha yangu na katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tushukuru kwa ajili ya neno. Baba, tunakutukuza na tunakuinua asubuhi ya leo. Asante kwa nguvu za neno lako. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa sababu unaenda kutenda makuu katika maisha yetu. Wacha neno hili Bwana likabadilishe maisha yetu. Neno hili likatusimamishe. Neno hili likatuinue. Neno hili likatuelekeze kulingana na mapenzi yako. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tutajifundisha kuhusu viwango. Haleluya. Leo tutajifundisha kuhusu viwango. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifundisha kuhusu viwango. Twende katika kitabu cha Mwanzo 12 na mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifundisha kuhusu viwango.
Na tutasoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza na wa pili. Haleluya. Nitasoma. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tunajifundisha kuhusu viwango. Viwango ni nini? Viwango ni hatua ambayo Mungu mwenyewe hupigisha mtu kwa ajili ya kazi yake ama kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Viwango ni hatua ambayo Mungu mwenyewe hupigisha mtu kwa ajili ya kazi yake ama kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika hicho kitabu cha Mwanzo 37 na mstari wa 14 inazungumzia kuhusu kijana mmoja ambaye anaitwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yakobo akamwambia Yusufu, enda kule malishoni, manake ndugu zake walikuwa wameenda kulisha ng'ombe, wameenda kulisha kondoo. Sasa Yakobo anamwambia Yusufu, enda kule malishoni, enda uangalie ndugu zako kama wako salama na kundi kama liko salama, alafu urudi uje uniambie. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yusufu akaenda kule msituni, malishoni kule kuangalia kundi na ndugu zake, aone kama wako sawa, ili aweze kuletea habari baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yusufu alipoenda pale, ndugu zake wakamuona Yusufu kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kusemezana, wakasema yule bwana wa ndoto ndio yule anakuja. Haleluya. Yusufu alikuwa ameota ndoto hapo mwanzo ya kwamba ndugu zake wanamuinamia. Sasa yale ndugu zake hawakufurahia na zile ndoto za Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu waliona huyu ni mdogo wetu, lakini anataka kutuongoza, lakini anataka kuwa mkubwa kwetu kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile ndoto alikuwa ameshawaambia wale ndugu zake. Alipokuwa ametumwa na baba yake, akifika kule kwa mbali, wale ndugu zake wanaanza kusemezana, wanapanga njama, wanasema wacha tumuue, tuone hizo ndoto zake zitaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Viwango. Haleluya. Lakini hata kama walimpangia njama, Mungu alikuwa na sababu, Mungu alikuwa na lengo na hizo ndoto zake, ili siku moja Mungu akaweze kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Wakapanga njama, wakasema wacha tumuue, tuone hizi ndoto zake zitaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ruben akasema hapana, tusimuue, wacha tumkamate, tumutupe ndani ya birika moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama watakupangia njama, lakini Mungu atatuma mtu atakayesimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili malengo ya Mungu, ili mapenzi ya Mungu yatendeke. Bwana Yesu asifiwe. Wakamkamata Yusufu, wakamtupa ndani ya birika moja. Bwana Yesu asifiwe. Walipoangalia pale juu, Biblia inasema walipoangalia juu wakaona Waamaleki wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema wacha tumtoe na tumuuze kwa hawa Waamaleki. Bwana Yesu asifiwe. Wakamtoa na wakamuuza. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua ya kwamba hiyo ni njia moja ya kufikisha Yusufu kwa zile ndoto walizokuwa anawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Viwango. Haleluya. Hawakujua ya kwamba hizo njama walizokuwa wanampangia ilikuwa ni sababu ya kufikisha destiny ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. So viwango ni hatua ambayo Mungu mwenyewe atakupigisha moja baada ya nyingine kwa ajili ya kazi yake ama kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Kiwango cha pili, Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha pili ni hatua ambayo Mungu, mtu mwenyewe huamua kutoka kwa moyo wake ya kwamba mimi nimekaa mahali pamoja, sasa nataka nipige hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa 25. Bwana Yesu asifiwe. Inazungumzia mwanamke mmoja aliyetokwa na damu miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyu mama alitokwa na damu miaka 12, akaharibu pesa zake kwenda kwa waganga, akaenda kwa kila mahali ili atafute usaidizi katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja akasikia Yesu anapita anaenda kwa nyumba ya Yairo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema moyoni mwake ya kwamba hata kama watu wamejaa, hata kama watu ni wengi, lakini nitasonga songa mpaka nifikie mahali Yesu wako, niguze pindo la Yesu nami nitapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Viwango. Bwana Yesu asifiwe. So iligharimu huyu mama amue kutoka kwa moyo wake ya kwamba nimechoka na hii hali, nimechoka na haya maisha, nimechoka na huu ugonjwa, nimechoka na hii shida. Sasa ninaamua kutoka kwa moyo wangu niende mpaka hali Yesu wako, na nitakapoguza pindo lake nami nitapona. Bwana Yesu asifiwe. So inafaa wewe mwenyewe uwe umeamua kutoka kwa moyo wako ya kwamba mimi nimeokoka, lakini nimekaa mahali pamoja kwa muda mrefu. Sasa nataka nipige hatua, sasa nataka nisonge kiwango kingine. Wakati utaamua kutoka kwa moyo wako, naye Mungu atakupigisha hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati utaamua kutoka kwa moyo wako, ndivyo utakavyopiga hatua, uende hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama akachoka na ile hali, na ndiyo maana akasema moyoni mwake, hakushawishiwa na mtu, bali yeye mwenyewe aliamua kutoka kwa moyo wake ya kwamba mimi nimechoka na huu ugonjwa, sasa wacha nipige hatua nyingine. Nitakaposonga songa, hata nikimfikia huyu Yesu, nikiguza pindo lake, mimi nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Viwango. Haleluya. Ukirudi katika kitabu cha Mwanzo, huo mlango wa 12, Biblia inasema Mungu akamwambia Abrahamu, toka wewe na jamaa zako na nyumba ya baba yako, kutoka katika nchi yako, uende mpaka ile nchi nitakayo kuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Ulipookoka, ulipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alikutoa katika ulimwengu wa giza na akakupeleka katika ulimwengu wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Sasa ikiwa Yesu ni nuru ya ulimwengu na wewe uko ndani yake na yeye ako ndani yako, unapaswa kuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Na uweze kuangaza, ni lazima kuna mambo ambayo utayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ulipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alikutoa katika ulimwengu wa giza akakupeleka katika ulimwengu wa nuru. Sasa imekupasa wewe kuangaza, na ndio uweze kuangaza, kuna vitu ni lazima ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma katika hicho kitabu cha Mwanzo mlango huo wa 12, Biblia inasema ya kwamba kukatokea vurugu kati ya wachungaji wa Abrahamu na wachungaji wa Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akasema ya kwamba haina haja tukosane, haina haja tugombane, na sisi ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe Lutu chagua moja, mimi nikienda mkono wa kushoto, wewe utaenda mkono wa kulia, mkono wa kuume, na nikienda mkono wa kuume, wewe utaenda mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Lutu akaangalia akaona bonde. Wakati Sodoma na Gomora Bado haijabomolewa. Akaona hapa ni mahali pazuri, wacha mimi niende pale. Bwana Yesu asifiwe. Lutu akaamua aende. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walipotengana ndipo Mungu akazungumza na Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha ya kwamba ndio uweze kuangaza ama ndio uweze kupiga hatua nyingine, kuna watu ni lazima uachane nao, kuna vitu ni lazima uachane navyo, kuna tabia ni lazima uachane nayo, kuna mitindo ni lazima uachane nayo, kuna mienendo ni lazima uachane nayo, ili uweze kupiga hatua, ili uweze kuenda viwango vingine. Haleluya. Abrahamu asingewachana na Lutu, Mungu hangezungumza na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maana alimwambia atambariki. Bwana Yesu asifiwe. So hangekubali kutengana na Lutu, Mungu hangezungumza na yeye, Mungu hangempigisha hatua, Mungu hangempeleka viwango vingine. Wakati alipokubali kuachana na Lutu, hapo ndipo Mungu aliweza kumpigisha hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumeshikana na watu ambao wamekuwa vikwazo katika maisha yetu, wamekuwa vikwazo kwa huduma zetu, wanasababisha hatuwezi kuenda viwango vingine. Haleluya. Tumekamatana na tabia ambazo zinatusababisha Mungu hawezi kutupigisha hatua, Mungu hawezi zungumuza na sisi, Mungu hawezi tupeleka viwango vingine kwa sababu ya tabia tulizo nazo, kwa sababu ya mienendo tuliyo nayo, kwa sababu ya viwango, vitu ambavyo tumeweka kwa mili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni lazima uachane na mambo mengine kama unataka kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wengi, kuna watu wengine ni lazima ukubali kuachana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu hakujua, hakukuwa na ile kusema ya kwamba huyu ni ndugu yangu ama huyu ni mtoto wa ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakujali huyu ni ndugu, hakujali huyu ni mtoto wa ndugu yangu, hata kama ni nani wangu, ni lazima niachane na yeye ili niweze kuzungumza na Mungu, ili niweze kuenda viwango vingine. Haleluya. Alikubali kuachana na mtoto wa ndugu yake, na ndiyo maana Mungu akazungumza na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasema ya kwamba huyu ni ndugu yangu, nitoka nitoke, asingezaliwa mimi singezaliwa. Na ujui ya kwamba huyo ndugu yako labda ndio amekuwa kikwazo katika huduma yako, Mungu hawezi kukupigisha hatua. Bwana Yesu asifiwe. Labda huyo rafiki yako mliyeokoka na yeye, mnayetembea na yeye, mnayeimba na yeye, mnayehubiri na yeye, mnayesafisha kanisa na yeye, labda huyo ndio kikwazo cha wewe kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uamue leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana yule mwanamke akasema moyoni mwake, mimi nataka nipone. Na akajishawishi ndani ya moyo wake, akasema mimi nitaenda, haijalishi watu wamejaa, haijalishi watu wanaona wanasikia ninanuka, haijalishi watu watanidharau kiasi gani, lakini ninachotaka mimi nataka nipone. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeokoka miaka mingi kanisani, tukikuja tunakaa pale nyuma, hatutaki kuamua mioyoni mwetu ya kwamba tangu niokoke, mbona mimi nimekaa mahali pamoja, mbona mimi sisongi mbele, mbona mimi sifanyi kitu chochote. Ni lazima wewe mwenyewe uamue kutoka kwa moyo wako ya kwamba nimeokoka miaka 5, nimeokoka miaka 2, lakini hakuna kitu ninafanya katika nyumba ya Mungu. Sasa ninaamua kutoka kwa moyo wangu, nataka nipige hatua. Haleluya. Unaweza kuwa umeokoka 20 years, uko hapa kwa nyumba ya Mungu, lakini bado haujapiga hatua, bado haujasonga mbele, bado haujaenda mahali popote, kwa sababu hutaki kuamua kutoka kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akitaka kukupigisha hatua, yeye mwenyewe atakupigisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ile hatua ya kwamba ni wewe mwenyewe uamue kutoka kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wale walioitwa ama wale waliochaguliwa, Mungu mwenyewe atawapigisha hatua, hata kama watakataa, hata kama watasema siwezi, hata kama atasema mimi ninakaaje, lakini kwa sababu Mungu mwenyewe amekuchagua atakupigisha hatua. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hauwezi pinga, wala hapo hauwezi toroka. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukitoroka, yeye ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yona alipotumwa akakataa, akasema ni heri nijifiche, ni heri nitoroke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na kutoroka kwake, bado Mungu akatumana amezwe na samaki ili akatemwe pale mahali hakuwa anataka. Kwa sababu gani? Ni Mungu mwenyewe alikuwa amemtuma na ni Mungu mwenyewe alikuwa amemchagua kwa sababu ya kazi yake. Sasa haina budi yeye mwenyewe ampigishe hatua, aingie kwa tumbo la samaki akamtapike mahali alikuwa anataka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ile ya kwamba wewe umeokoka lakini hutaki kupiga hatua. Mwenzangu, ukitaka kupiga hatua, ukitaka kuwa kama wengine, ni lazima uamue kutoka kwa moyo wako. Hakuna mtu atakuamulia. Wewe mwenyewe ni uamue kutoka kwa moyo wako ili uweze kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh, shakarabushikete mwaka. Mara nyingi tumeokoka, tunakuja kanisani, lakini hatutaki kuamua mioyoni mwetu ya kwamba sisi ni nini tunafanya kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hautaki kujiuliza moyoni mwako ni nini ninafanya kwa nyumba ya Mungu. Wewe ukija ukikaa unaona umetosheka. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uende viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukifanya biashara, si unataka uende kiwango baada ya kiwango. Hauwezi anza hapo na ubaki hapo. Unataka Mungu akubariki. Na sasa kama biashara ukifanya, kama kazi ukiandikwa, unataka hata uongezwe mshahara. Si hicho ni kiwango kingine? Mbona kwa nyumba ya Mungu tunataka tukae tu pasipo kutaka kuenda viwango vingine? Haleluya. Abrahamu alikuwa anataka Mungu ambariki. Na ndiyo maana akamwambia toka kwa nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na jamaa zako na nyumba ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeokoka, tunamkiri Yesu ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yetu, lakini tukikuja kwa nyumba ya Mungu tunaacha watoto wetu kwa nyumba. Tunawaachia nani pale kwa nyumba? Bwana Yesu asifiwe. Tunaacha jamaa zetu pale nyumbani, hatutaki kuandamana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Mbona Abrahamu alipoambiwa toka wewe na jamaa zako na nyumba ya baba yako, hakubakisha vitu pale, alibebana na kila kitu na akaenda navyo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeokoka, lakini tunataka kuachilia watu wengine pale nyumbani. Unataka uje peke yako. Itakuwaje wewe umeokoka lakini hutaki kuandamana na jamaa zako, hutaki kuandamana na watu wako? Hata wao Mungu aweze kuwapigisha hatua. Haleluya. Mungu hakumwambia toka peke yako. Ama kuna mahali aliandika? Mimi sijapatana nayo. Kama wewe ulipatana nayo ni sawa. Lakini Mungu alimwambia toka wewe na jamaa zako. Haleluya. Toka wewe na jamaa zako na nyumba ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilipookoka nilitamani hata mimi nyumba ya baba yangu iokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomjua huyu Yesu nilitamani hata mimi ndugu zangu wamjue. Nilipookoka nilitamani hata mimi watu wangu waweze kuokoka. Hiyo ndiyo hatua ambayo Mungu hutaka. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe mchoyo wa kuwa unataka uokoke lakini wale wengine unataka wabaki nyuma. Hapana. Piga hatua na wao. Bwana Yesu asifiwe. Piga hatua na wao, usiwaachilie shetani akawameza. Enda Na wao unyo kwa unyo mpaka mahali Mungu atakwambia sasa wachana na hawa, nataka nizungumze na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu alipotoka na nyumba ya baba yake na jamaa zake, alienda mpaka pale, ndio maana ndio Mungu akaweza kuongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuenda viwango vingine hautaenda kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi piga hatua kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima upate changamoto, ni lazima upitie magumu, ni lazima upitie magumu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi piga hatua pasipo kupata na changamoto. Hauwezi enda viwango vingine pasipo wewe kupata changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa kwa chachi fulani, sitaki kusema, na nilikuwa nimejoin praise and worship. Nyinyi praise and worship mlio hapa mnisikize. Na nikiwa katikati ya ibada, mimi ndo nilikuwa ninaongoza praise and nini praise. Ninapenda kupraise kama kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya sifa uwepo umeshuka, wacha nikwambie, watu wana dance, unasikia uko juu, yani uko mahali pengine peke yako. Na mpasa mdogo aliamuka unyo kwa unyo, akaenda akazima instruments. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe ungefanya nini? Kama ni wewe ungefanya nini? Mimi sikujali na kitendo alichofanya. Niliendelea kumtukuza Mungu, niliendelea kumwabudu Mungu, niliendelea kuwa mahali pale mpaka mahali Mungu mwenyewe alimwambia, akaniambia sasa imetosha, toka hapa. Wakristo wa leo tunapomtumikia Mungu, ukipata changamoto kama hiyo, wewe unaanza kusema au watu hawajaokoka, hiyo kanisa sio nzuri. Kumbuka ujue ya kwamba ni viwango Mungu anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Nani angejua ningesimama? Nani angejua nitakuwa jinsi nilivyo? Nani angejua nitasimama kwa yale magumu niliyokuwa napitia, kwa ile changamoto nilizokuwa napitia? Leo hii nimesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi enda viwango vingine pasipo kupata changamoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafasti one week, ukishamaliza kufasti, changamoto zikiingia kwa nyumba, unaanza kunungunika, unasema sasa nilikuwa nafunga ya nini? Hakuna haja ningefunga. Ona sasa yale ninapitia. Nimekuja kukwambia asubuhi ya leo, hivyo ni viwango Mungu anakupeleka. Nimekuja kukwambia asubuhi ya leo, hivyo ni viwango vingine Mungu anakupeleka. Haleluya.
Amen.
Hauwezi piga hatua pasipo kupata changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kila jaribu unalolipitia, kila jaribu unalolipata ni lazima liwe linakupeleka mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliponizimia microphone, waliponizimia instruments, walidhani wamenimaliza. Hawakujua ni viwango vingine Mungu ananipeleka. Hawakujua ya kwamba ni Mungu anataka niende viwango vingine. Haleluya. Ndugu za Yusufu walivyomkamata, walidhani ya kwamba wamemmaliza, wakasema huyu sasa amekwisha. Hawakujua ile ndoto ni lazima itatimia, nayo ilitimia, maana walienda wakamuinamia Yusufu. Haleluya. Walienda na wakamuinamia ile ndoto ambayo walikuwa wameona. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nimekuja kukwambia asubuhi ya leo, hata kama unapitia changamoto, hata kama uko fasting lakini unapitia changamoto, wacha nikwambie asubuhi ya leo, changamoto unazozipitia, magumu unayoyapitia, magumu unayoyapitia, changamoto unazopitia ni hatua ya kukupeleka viwango vingine, ni hatua ya kukupeleka viwango vingine, ni hatua ya kukupeleka viwango vingine.
Amen.
Usibabaishwe na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia Neema siku ya kwanza, niliingia mwezi wa 11, na mwezi wa kwanza tulikuwa tunaanza fasting. Mimi sikuwa nafunga 21 days. Nilikuwa nafunga siku 2, siku 3. Na hapo nilikuwa naona ninafunga siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niingie for 21 days. Nilipomaliza hivi nikafukuzwa kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Ile nyumba niliyokuwa ninaishi nikatolewa pale. Kwa sababu gani? Mungu alitaka niende viwango vingine, hakutaka nikae pale, kwa sababu hiyo fasi kuna mahali ilikuwa imegusa. Sasa ikabidi ya kwamba Mungu aweze kunipeleka hatua nyingine. Haleluya. Leo hii wewe ukifukuzwa unaanza kunungunika, unasema hii fasting nilikuwa ninaenda, sasa hii fasting ni ya kazi gani? Afadhali singefunga. Wacha nikwambie asubuhi ya leo, nimekuja kukwambia ya kwamba kuna hatua Mungu anakupeleka, kuna viwango Mungu anakupeleka, kuna viwango Mungu anakupeleka. Haijalishi ni nini unapitia, haijalishi ni magumu gani, haijalishi ni changamoto gani, haijalishi ni nini unapitia. Oh, leo asubuhi ya leo kuna mtu Mungu anapeleka viwango vingine, kuna mtu Mungu anamuinua, kuna mtu Mungu anabadilisha maisha yake, kuna mtu Mungu anabadilisha kazi yake. Haleluya, haleluya. Lazima ni uamue. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utaamua, Mungu atakupeleka viwango vingine. Wakati utaamua, Mungu atakupeleka kwa destiny yako. Bwana Yesu asifiwe. Bora uvumilie yale unayopitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikuwe watu wa kunungunika, tusikuwe watu wa kulalamika, tusikuwe watu wa kunungunika, tusikuwe watu wa kusema huyu Mungu sasa ako wapi? Wacha tushukuru kwa kila jambo, maana Mungu anatupeleka viwango vingine, Mungu anatupeleka hatua nyingine. Haleluya. Nani angejua mimi nitasimama? Kwetu walitaka hata kuniua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alinipatia uvumilivu ambao haukuwa wa kawaida. Unapopitia hizo changamoto, Mungu anakupatia kustahamili, Mungu anakupatia uvumilivu, Mungu anakupatia neema ya upenyo, Mungu anakupatia neema ya upenyo. Unaendelea kupenya, unaendelea kupenya, unaendelea kusonga mbele hata kama unapitia machungu. Haleluya, haleluya. Hata kama watakaa vikao waseme wacha tuone atafika wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, nilikuwa ninakuja kutolewa kwa kanisa. Babu yangu anasimama kwa mlango, mhubiri anahubiri, anasema mwambie Santa atoke, sitaki Mkristo kwa boma yangu. Lakini hakujua ya kwamba Mungu alikuwa ananipeleka viwango vingine, hata kwa ajili ya maisha yake, hata kwa ajili ya hiyo boma, hata kwa ajili ya familia yetu. Mungu alikuwa anataka nivumilie hayo yote ili yeye apokee utukufu. Haleluya. Ndugu zako wanaweza kukataa, ndugu zako wanaweza kukukana, ndugu zako wanaweza kukutenga, lakini kumbuka ya kwamba oh, Mungu anakupeleka viwango vingine. Hao waliokukataa Mungu atawasababisha, watakuja kukuinamia, wataanza kukutafuta wakisema ako wapi, wakisema ako wapi, wakisema ako wapi. Oh, shakalabo shekete makata. Yusufu alipitia machungu, ametupwa kwa shimo, ametolewa kwa lile birika, tena ameuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Amefika pale tena yule mama anataka kulala na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize, ni mapito ya aina gani ambayo Yusufu alikuwa anapitia? Lakini pamoja na hayo, yeye alisimama kidete, alisimama wima, akisema ninamjua Mungu wangu, ninamjua ninayemtumikia, ninamjua aliyeniita, ninamjua na nitaendelea kukaa na yeye, sitamkana. Haleluya. Watakuchukia lakini simama wima. Watajitenga lakini usimwache Yesu. Watasema huyu ni mtu wa aina gani, lakini kamatana na huyu Yesu. Haleluya. Watakutemea hata mate, lakini Mungu hatakuacha. Atakuwa pamoja na wewe mpaka kufikisha ile hatua ambayo alikuwa anataka ufike. Bwana Yesu asifiwe. Atakusongesha mbele mpaka wale waliokuwa wanajiuliza Wakisema huyu wacha tumkanyagie chini, vile utakavyotoka chini hawatajua, vile utakavyotoka hapo hawatajua, maana wataona ukipaa, wataona ukisonga mbele, wataona ukiendelea, wataona ukipenya, wataona ukipenya kwa utukufu wa jina lake. Haleluya. Viwango. Kuna mtu anataka kupelekwa viwango vingine, lakini amekuwa akilalamika kila wakati, ananungunika kila wakati. Nimekuja kukwambia asubuhi ya leo, wacha kunungunika, wacha kulalamika. Hivyo ni viwango Mungu anakupeleka. Hivyo ni viwango Mungu anakupeleka. Hiyo ni hatua nyingine anakupeleka. Oh, yabashata kayabashata. Shekelebo shekete makata. Kubali yale unayopitia. Kubali zile changamoto unazopitia. Hakuna mahali nilisoma Yusufu alikuwa ananung'unika. Alikubaliana na kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Alikubaliana na kila changamoto. Alikubaliana na kila aina ya magumu. Alikubaliana na ndugu zake. Akakubali wacha wamuuze. Lakini Mungu akishasema, amesema. Atakufikisha kwa ile destiny yake. Atakufikisha mahali anataka. Atakufikisha pale anataka. Atakufikisha kwa kile kiwango ambacho yeye atapokea utukufu, wala sio wewe utapokea utukufu. Haleluya. Abrahamu alipokubali kutengana na Lutu, Mungu alimbariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimbariki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakupiga vita kwa kazi yako. Kuna watu wanakupiga vita pale mahali umeajiriwa. Achana na wao. Wewe endelea kutafuta Mungu. Endelea kumuomba huyu Mungu, maana ni viwango Mungu anakupeleka. Yule aliyekuwa anataka uachishwe kazi, yule aliyekuwa anataka ufutwe kazi, siku moja atakuomba kazi, siku moja atasema nisaidie. Haleluya. Watakuchochea. Wengi watakuchochea, lakini usijali na hayo yote. Kuna viwango Mungu anakupeleka, kuna hatua Mungu anakupigisha, kuna hatua Mungu anakupigisha. Haijalishi ni nini unapitia, haijalishi ni nani anakusema, haijalishi ni nani anakuonea, haijalishi ni nini unapitia. Oh, baba yangu. Shekele shekete makata. Tumekuja kwa nyumba ya Mungu, tunamtumikia Mungu, lakini bado tunalalamika. Unasema mbona mimi niko pale pale tu, mimi mbona niko pale pale tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe subiri hapo hapo, Mungu atakupeleka vile viwango unataka. Ni lazima Mungu atatumana. Wakati wake ukifika, wewe hautanung'unika. Wakati wake ukifika, wewe hautalalamika. Wakati wake ukifika, utaona ukipaa, utaona ukipenya, utaona ukipenya, utaona ukisonga, utaona ukisonga. Wakati wa Mungu ukifika, huwa hauna majuto. Oh, ribashata kayabashata. Shekelebo shekete makata. Wakati wa Mungu ukifika, hauna majuto. Bwana Yesu asifiwe. Hauna majuto, ninakwambia. Hautajuta ukisema mbona nilikuwa nakaa hapa muda huo. Ni kwa sababu wakati wake ulikuwa haujafika. Lakini wakati wake ukifika, anakupatia neema ya kupenya. Anaona ukikanyaga unapenya tu, ukisonga hapa unapenya tu, ukienda hapa unapenya tu. Unaanza kujiuliza nini nimefanyika, unaanza kujiuliza nini nimetendeka. Ni wakati wa Mungu umefika, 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 ni wakati wa Mungu umefika. Oh, ribashata kayabashata. Ribashata yakayabozekete. Mungu anakupeleka viwango, hata kama unaona umefika mwisho, hata kama unaona umefika mwisho, hata kama unaona huwezi. Oh, Mungu anakupeleka viwango vingine. Yakayabashata Shekete makata. Rekeyebo shekete makata kaya. Yantamaka ya bashanta la boshekete. Wewe umekaa kwa muda mrefu ukilalamika, ukisema huyo Mungu wako wapi? Nimekuja kukutia moyo. Kuna wakati nilikuwa hivyo, kuna wakati nilikuwa hivyo, lakini Yesu alipokuja alinipatia neema ya kusonga mbele. Alinipatia neema ya kusonga mbele. Alinipatia neema ya kusonga mbele. Haleluya. Alinipatia neema ya kupenya. Alinipatia neema ya kupenya. Alinipatia neema ya kusonga mbele. Licha ya magumu niliyokuwa napitia, licha ya changamoto nilizokuwa napitia, licha ya watu kunikataa, licha ya watu kunitenga, licha ya watu kunidharau, licha ya watu kuniona sifai, nakwambia kuna neema, nakwambia kuna neema. Mtu anapelekwa viwango vingine asubuhi ya leo, mtu anapelekwa viwango vingine. Shakaraboshekete. Nimekuja kukutia moyo, nimekuja kukutia moyo. Nakwambia kuna viwango Mungu anakupeleka, kuna hatua Mungu anakubegesha, kuna hatua Mungu anakubegesha. Amua kutoka kwa moyo wako ya kwamba nimekaa mahali pamoja, ya kwamba nimekaa wale mahali pamoja. Leo nataka nipige hatua, leo nataka nipige hatua. Leo nataka nipige hatua. Leo nataka nisonge mbele. Leo sitaki kuwa mahali pamoja. Leo sitaki kuwa mahali pamoja. Nataka nipige hatua. Haijalishi ni nini unapitia. Haijalishi ni magumu gani unapitia. Mungu akisema nitakupigisha hatua, Mungu akisema nitakusongeza mbele, hata upinge kiasi gani, hata mwanadamu ainuke kiasi gani, hata nguvu za giza ziinuke kiasi gani, Yesu atakupenyeza, Yesu atakupelesha hatua, Mungu atakupelesha hatua. Hakuna kitakachokuzuia, hakuna chochote kitakachokuzuia. Rabashantakayaboshekete. Kuna mtu Mungu anampigisha hatua asubuhi ya leo kwa huduma yake. Amekaa kwa huduma miaka mingi, anaona hasonge. Leo Mungu anakupigisha hatua. Leo Mungu anakusongesha mbele. Leo Mungu anakubadilisha. Leo Mungu anakuinua. Leo Mungu anakuinua. Leo Mungu anakupeleka viwango vingine. Oh, ribakaya bashanta. Shakalabosheketemakata. Nani angejua utakuwa jinsi ulivyo? Jiulize hata vile ulivyofika mahali hapa. Jiulize hata wakati umefika huu. Ni neema ya Mungu tu ndio imekusongesha mbele, na anaendelea kukusongesha mbele. Anaenda kukupigisha hatua, anazidi kukupigisha hatua kwa yale uliyofikia. Mungu anakupandisha, Mungu anakupandisha, Mungu anakusongesha. Oh, shakarabo shekete makata. Yantamakaraboshekete. Nakwambia asubuhi ya leo kuna neema. Kama Mungu alinipigisha hatua, hata wewe atakupigisha hatua. Kama Mungu alinisongesha mbele, kama Mungu alinitoa kwa mikono ya adui, hata wewe anakutoa leo, anakupigisha hatua, anakupigisha hatua, anakupeleka viwango vingine, anakusongesha mbele. Oh, ribashata kayabashata. Nani angejua nitasimama? Wapendwa, nilikuwa napitia magumu, nilikuwa napitia changamoto, mpaka ninaanza kujiuliza, Jehova uko wapi? Mimi sikujua ya kwamba hivyo ni viwango Mungu alikuwa ananipeleka, ni hatua alikuwa ananipigisha. Sasa haina budi nipitie hayo, haina budi nipitie hayo ili anipeleke mahali anataka, anipeleke viwango vingine. Naongea na mtu pia ambaye anatumia aribashanta kalabashekete, ambaye ametupikia Mungu muda mrefu, anasema mbona mimi baba, mbona mimi niko hapa? Na kutia moyo asubuhi leo. Mungu anakupeleka viwango vingine. Mungu anakupeleka viwango vingine, anakupigisha hatua baada ya nyingine, hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua. Hata ukipitia magumu, wewe hautachoka, maana anakupatia neema, neema ya Usijali ndugu yangu, dada yangu, usijali na yale unayopitia, usijali na changamoto unazopitia. Nakwambia hiyo ni hatua, hiyo ni hatua Mungu anakupigisha, hiyo ni hatua Mungu anakupigisha. Hivyo ni viwango Mungu anakupeleka. Wataanza kujieleza, huyu dada imekuwaje? Wataanza kujieleza, huyu ndugu imekuwaje? Wataanza kujiuliza. Oh, baba yangu, amua leo, amua leo, amua leo, amua leo, amua leo. Mungu akupigisha hatua. Amua leo kutoka kwa moyo wako. Amua asubuhi ya leo kutoka kwa moyo wako, kama yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Hata wewe asubuhi ya leo nimekuja kukutia moyo. Amua kutoka kwa moyo wako. Mungu anataka kukupigisha hatua, lakini anaona hujaamua, anaona moyo wako bado haujaamua. Amua asubuhi ya leo, Mungu akupeleke viwango vingine. Lekeboshiketomakata. Unaweza kuwa na huduma na wengine, unaweza kuwa na hudumu na wengine, lakini ukapata wengine wamekuinukia. Usijali na hiyo, usitie shaka na hiyo. Hivyo ni viwango Mungu anakupeleka. Hao ambao wamekuinukia kesho watakutafuta. Hao wanaokuinukia kesho watakuhitaji. Hao wanaokuinukia kesho watasema ako wapi? Watasema kanitieni, wanasema kanitieni, watasema ako wapi? Shekerebo sheketebakata. Niliinukiwa na watu niliokuwa ninahudumu pamoja. Siku moja nilikuwa tumeungana kama wamama, tukasema sisi wacha tutakuwa tunafunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wakaanza kuniunikia, wakaanza kuniona sifai, wakaanza kunidharau, wakaanza kuona sina maana. Mimi nikaanza kunung'unika, lakini sikujua ya kwamba hiyo ni hatua Mungu ananipigisha. Mimi sikujua hiyo ni hatua, mimi sikujua hivyo ni viwango Mungu alikuwa ananipeleka. Leo hii wananitafuta, leo hii wanauliza ako wapi, leo hii wanasema ako wapi. Hivyo ni viwango Mungu alikuwa ananipeleka. Hata wewe nimekwambia asubuhi ya leo, watakuinukia, lakini watakutafuta, lakini watakutafuta, watakudharau, lakini watakuona wewe ni wa maana katika maisha yako. Watakudharau, lakini wataanza kujieleza, yule mama ako wapi? Yule msichana ako wapi? Yule ndugu ako wapi? Oh, baba yangu, usijali dada yangu, usijali ndugu yangu. I'm a living testimony. Ukiniona nimesimama hapa, ni Mungu amenisimamisha. Mimi sikujua nitasimama, sikujua nitakuwa jinsi nilivyo, sikujua nitakuwa jinsi nilivyo, sikujua nitasimama, lakini yale yote niliyokuwa napitia, kumbe ilikuwa ni viwango tu Mungu ananipeleka, kumbe ilikuwa ni hatua Mungu anataka nipitie ili anisimamishe, ili anipeleke mahali alikuwa anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye Mungu wa viwango. Kunaye Mungu wa viwango. Ukitaka kwenda viwango vingine, ni ukubali kupitia yale unapitia. Ukitaka kwenda hatua nyingine, ni ukubali yale ambayo utapitia. Hata iwe gumu kiasi gani, hata iwe moto kiasi gani, hata iwe inakaaje, wewe usitoroke, maana ukitoroka atakufuata pale pale. Yona alijaribu kutoroka, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na sababu, alimumeza, akatapikwa mahali alikuwa anakataa. Kwa hivyo wacha nikwambie asubuhi ya leo, kaa kwa hiyo majaribu, kaa kwa hiyo magumu, kaa kwa hizo temptation, kaa kwa hizo changamoto. Mungu anakupeleka Wangu. Haleluya. Nimekuja kukwambia asubuhi ya leo, jitenge na wale watu wanaokupea kikwazo, wanaosababisha uwezi songa mbele, wanaosababisha uwezi pigishwa hatua. Wewe jitenge asubuhi ya leo. Amua ni kina nani utakaa na wao, amua ni kina nani utatembea na wao, amua ni mienendo gani utakayokuwa unaenenda. Maana kuna vitu ambavyo lazima tuachane navyo. Kuna tabia ni lazima tuachane nazo. Kuna mitindo ni lazima tuachane nayo. Ati mimi nataka niimbe kwa mitindo ya saa hizi. Wacha nikwambie, wachana na hiyo mitindo. Mwambie Mungu, nipatie mtindo wa kipekee. Nipatie mtindo wako wa kipekee nitakao hudumu nao, ili niweze kusonga mbele, ili niweze kwenda viwango vingine. Tumejiweka kwa digital. Tunasema saa hii injili ni digital. Wacha nikwambie, wachana nayo. Wachana na vitu ambavyo vitafanya ukuwe na kikwazo. Wewe Mungu hawezi kuwa karibu na wewe, ya kwamba Mungu hawezi kuandamana na wewe, ya kwamba Mungu hawezi kukukaribia, ya kwamba Mungu hawezi kukupigisha hatua. Haleluya. Kuna watu lazima wachane nao. Biblia inasema sio wote wasemao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na dada ambaye ameokoka, mnakuja pamoja na yeye, lakini haujui ya kwamba huyo ndiye kikwazo katika maisha yako, huyo ndiye kikwazo katika huduma yako. Anasababisha huwezi songa mbele, anasababisha Mungu hawezi kukupeleka hatua nyingine. Wachana nao. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na hao watu, wachana na hao watu. Nimekuja kukwambia asubuhi ya leo, wachana na hao watu ili Mungu akupeleke viwango vingine, ili Mungu akupigishe hatua. Ni lazima mambo mengine uache, ni lazima tabia zingine uache. Haleluya. Wacha kunungunika, wacha kulalamika, wacha kunungunika asubuhi ya leo. Mungu akupeleka viwango vingine. Hiyo ni kiwango tu unapita. Bwana Yesu asifiwe. Hayo unayopitia ni mambo tu unayapitia. Unafika kwa destiny yako, unafika pale Mungu anataka ufike. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unapitia magumu sana mpaka unasema kama hivyo, huyo Mungu acha akae. Nimekuja kukupatia kukutia moyo asubuhi ya leo ya kwamba kuna mahali nilifika, nilipoinukiwa na watu tuliokuwa tunahudumu pamoja, tuliokuwa tunaomba pamoja, dada yangu, ndugu yangu, nilisema kama kazi ya Mungu ni hivyo, wacha ikae. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa hata wewe umefikia mahali kama hapo, lakini kama Mungu alikuwa amekuchagua, lakini kama Mungu alikuwa amekuchagua wewe utafanya kazi yake, hauwezi toroka. Niliposema kama kazi ya Mungu wacha ikae hivyo, ndio magumu yalipita kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio changamoto sasa zikakusanyana. Wakati nilikubali sasa nitakutumikia, hapo nilipata amani. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kuna amani ya Mungu ambayo utapata wakati unapitia magumu, wakati unapitia changamoto, wakati unapitia magumu, wakati unapitia changamoto. Kuna amani ya kipekee ambayo itakushukia. Kuna amani ya kipekee, kuna neema ya kipekee ambayo itashuka juu yako. Wewe utaendelea kupenya, wewe utaendelea kusonga, utaendelea kusonga mbele, hautanung'unika tena, hautasema wacha ikae, maana utakuwa umepata neema, neema pia juu yako inakusongesha mbele. Haleluya. Inaweza kuwa wewe umefika mahali unasema kama kumtumikia Mungu ni hivyo, wacha ikae. Inaweza kuwa umekata tamaa, lakini nimekuja kukutia moyo asubuhi ya leo Usikufe moyo kwa yale unayopitia. Usikufe moyo kwa sababu umeomba siku nyingi. Usikufe moyo kwa sababu ya ile kazi unayofanya. Ndiyo, ni kiwango tu Mungu anakupitisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni mahali tu Mungu anakupitisha. Maana kwa kila jaribu ni Mungu anakupigisha hatua. Maana kwa kila jaribu hiyo ni hatua Mungu anakupigisha ili uweze kwenda viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kunung'unika. Kunaye Mungu wa viwango. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kunung'unika asubuhi ya leo. Kunaye Mungu anayeweza kukupeleka viwango vingine. Kunaye Mungu anayeweza kupatia neema. Kunaye Mungu anayeweza kukusongesha mbele. Kunaye Mungu anayeweza kupigisha hatua, hatua baada ya nyingine, nawe hautachoka, maana ako pamoja na wewe. Nawe hautachoka kwa yale unayopitia, maana hautachoka kwa kiwango ile unachopitia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unapitia magumu mpaka unajiuliza, mimi sio mchungaji, mimi sio kitu, mbona ninapitia haya? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya pale mahali Mungu anakupeleka. Ni mahali ambapo ni pa maana. Ni mahali ambapo Mungu anataka kukupeleka utukufu mwingine baada ya utukufu mwingine. Haleluya. Naomba usimame kwa miguu yako. Kuna mtu Mungu anataka kuzungumza na yeye. Lakini utakapoamua tu kwa moyo wako ya kwamba mimi nimekaa mahali pamoja, ya kwamba mimi nimekaa mahali hapa, leo hii nataka nipige hatua, leo hii nataka nisonge mbele, leo hii nataka niende viwango vingine. Amua asubuhi ya leo, zungumza na Mungu asubuhi ya leo, mwambie Mungu, leo niko hapa Jehova, leo mimi niko hapa, nataka nipige hatua nyingine, nataka nisonge mbele. Haleluya. Mungu anataka kukupeleka viwango vingine. Amua tu kutoka kwa moyo wako. Amua leo kutoka kwa moyo wako. Haijalishi ni nini unapitia, haijalishi ni changamoto gani unapitia, haijalishi ni magumu ya aina gani, haijalishi unapitia nini.